Ulikuwa unaongea na nani?
Naongea na mama.
Kwani ungeongea naye kwa nyumba? Lakini sawa, ni sawa tu. Sawa, mimi nataka kutoka, nafika hapo Wakivu. Si oshe hizo nguo zangu hapo. Nilikuwa nimevalia jana na upike lunch.
Nani huyo anapiga? Hebu sikusikia amesema anasemaje?
Hello,
Hello. Uko wapi?
niko kwa nyumba.
Uko sure?
Eh,
Oh, sawa, nakuja saa hii.
haya.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananiuliza niko wapi, nikamwambia niko kwa nyumba.
Ah, mwanaume. Sasa mimi nakwambia. Huyo mwanaume mimi nitamuonyesha. Hawezi kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Imagine unaona mtoto mdogo mzuri.
Unajua kwanza sasa hivi niambia nilikuwa nibaki nioshe vyombo hapo.
Ah, wachana na huyo mwanaume. Mwanaume hajui kutunza mwanamke.
Alafu ndo ananipigia simu ananiuliza niko wapi.
Achana na huyo mwanaume, nitamuonyesha sasa vile inafaa mwanamke akae.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile kabla sijui mapenzi, ngegoma wasinzoe.
We, kuna mambo zinanisumbua kichwa. Sasa yule mtu mwenye wazazi waliniforce nimchukue.
Mhm.
Ndiye ananisumbua.
Nakusumbua na nini? Like kiaje?
Sasa usikii, tunakuanga naye zile tuko kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Nikitoka hivi anakuanga ameolewa pale pengine.
You mean anaenda anaolewa tena kiaje sasa?
I mean, nilipewa bibi wa jamii. Yaani ni bibi wetu sisi wote. Anakuanga wangu sile niko naye kwa nyumba, unanielewa?
Okay.
Nikitoka anakuanga wa wengine.
Oh.
Nimempata mara zaidi ya mbili saa hii.
Mhm.
Sasa mimi sasa hata nashangaa sijui nitafanyaje. Lakini mimi hata nimechanganyikiwa, ndio maana nimekuja kwako. Unajua wewe bado ni wangu tu. Vile tu wazazi walileta mambo, lakini nitakukujia. So unaona nifanye aje?
But mi nilijua tu obviously mzazi akikuforce kufanya kitu yenye iko ndani yako, lazima italeta vitu zenye like so juu sasa mi hapo sikuwa na any say, sikuwa na say. Mzazi akisema nimekataliwa ninge but sasa unajua uamuzi ni wako.
Nakuelewa. Ni ukweli uamuzi ni wangu, lakini naona acha nimpe time kidogo nione venye kama ata change.
Mhm. Hiyo nayo.
Acha nimpe time kidogo.
So with time utaona uta make decision gani?
Mimi naona nikiondoka tu.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia, ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile kabla sijui mapenzi, ngegoma wasinzoe, bora ngetupa kule haya moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi napwaya, bora nibaki mwenyewe kama kipindi kile kabla sijui mapenzi, ngegoma wasinzoe, Bora ngetupa kule haya maumivu sombe, yeah, anauma mapenzi ya moto hata upepe.
Ah, baby, mambo.
Sasa ndio unafika?
Baby, nimetoka tu saa hivi.
Sasa unajua nimekuwa hapa masaa ngapi?
Saa ngapi?
Nimekaa hapa 2 hours.
Ah, baby na yeye wacha. Mimi nimetoka tu saa hii hata I think mimi
Sasa mimi ndio mwenda wazimu.
Hapana, simaanishi.
Mimi ndio sijui kenye nasema, si ndio?
Baby, sasa hivi by the end nimetoka. Si.
Mimi nimekaa hapa 2 hours.
Baby, nilikuwa nimetoka kwa beshte yangu.
Beshte yako mgani?
Ana.
Ati ana ndio nani?
Baby ni beshte yangu.
Ana ni wa wapi?
Hapa tu sio mbali.
Sawa, sawa.
Karibu, hapa ndio kwangu.
Asante.
Unajua umechoka. Hapa ndio kwangu sasa. Haya, safari ilikuwaje?
Safari imekuwa poa, nashukuru. Nikuulize vile umenileta hapa hivi.
Na?
Mume wako akikuja, nitamwambia mimi ni nani?
Ah, hata usijali. Mimi mwenyewe huyo nampanga, hata naweza sema yeye ni binamu wangu au?
Na by the way, hiyo ni nzuri hiyo. Hiyo nimependa sana.
Hapa yani feel free in my house. Hata hii ni nyumba yangu.
Ndio maanake mimi hupenda. Sijui hata ulionee nini huyo mwanaume. Anakupatia tu stress. Mwanaume wako niko hapa. Wewe furahia, furahia uko na mwanaume wako.
Sasa hali ndio hivyo sasa.
Hivyo ndio hali lazima tumpange. Si? Sasa mimi nafurahia sana kuwa na wewe karibu sababu ndio waridi wa moyo wangu, si ndio? At least nikiwa karibu na wewe hivi, moyo wangu inafarijika wallahi. Unajua ndio waridi wa moyo wangu. Unajua ile nakupenda.
Najua.
Achana na huyo mwanaume wako huyo, hajielewi.
Mi hata nibambangi by the way.
Ndio maana yake niko na wewe karibu sasa kuonyesha ndio.
Ila akija hata sasa hivi tu hata akija hata hawezi gundua hii story unamweka yani huyo unamweka tu, si unajua unampanga mpaka anaamini, si ndio?
Acha, si ndio? Hapo ndio nakupendea. Hapo ndio nakupendea, si ndio? Ah, that's nice. Ni nzuri, nimependa. Nataka nikuite mpenzi.
Bali ndugu yangu.
Nzuri sana.
Baby, tuongee nje kidogo. Huyo nani uko ndani?
Binamu wangu
Unakuja kufanya nini?
amekuja kunitembelea.
Mbona hukuniambia?
Sasa baby nikwambie binamu wangu mpaka akija, sasa huku ni kwetu sote.
Sasa na mbona mimi simjui?
Baby sasa tuko wengi hata utamjuaje? Huyu kwanza ni binamu lakini sasa wewe kama unajua wengine si unajua wengine huyu humjui. Ndio maana hata amekuja hapa ndo akujue.
Mbona sikuamini?
Sasa baby ndio hivyo tu, mimi nimekwambia ukweli.
Sawa, sawa.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mimi
Shemeji. Karibu.
mwenyewe
Sawa, asante.
kabla sijui mapenzi ngegoma wasinzoe, bora ngetupa kule haya maumivu sombe, nye anauma mapenzi ya moto hata upepe,